Masakara. Masakara bwana, nini bwana?
Wewe uone kitu kimefanyika?
Nini imefanyika?
Uone kocha ameenda home.
Ah?
Uone kocha ameenda home. Na mimi nilikuwa najua huyu coach wetu hana clue. Huyu ni clueless. Ajui hata venye anafaa apange squad. Ajui, angalia sasa kitu tumefanyika. Angalia kitu tumefanywa na Spain. Spain yenye hata haijakuwa sawa sana kwa hii game. Kijana mwenye Arsenal anaingia kama ameweka bao, angalia. Utatoweka kichwa wapi? Goat wangu ameenda home. Hii kikombe ilikuwa goat, goat aenda pumzike nayo. Sasa wameshaharibu plan yetu. Sasa tutaingia wapi sasa? Mtafuta place ya kuingia, nitaingia wapi sasa hii? Gani iko ready niingie? Juu sasa mimi najua zuri lazima nifike faida.
Lakini si France.
Ha?
Si France.
Bro, isha kama huko sasa unataka nikae wapi wewe?
Usikuje France wewe.
Unataka nikae wapi?
Kama Morocco kwanza.
Hapana, hapana, hapana. Mimi lazima nitafute timu ya kuingia. Lakini bana hii ndio uchungu bana. Ai, tutaweka kichwa wapi jamani? Yaani pocha nimetoka tu kimchezo mchezo. Hii ni kigafla, hii ni ile Oburu anaongelea. Ati mtu ameenda kigafla. Sasa tumetoka kigafla.
I hope hiyo debate ya GOAT imeisha. I hope hiyo debate ya GOAT mliona imeisha. Kondoo imeenda nyumbani. Kondoo imeshapanda ndege imeenda nyumbani. Tuliwaambia bwana, watu ambao wanajua mpira watakwambia kuwa Messi ni GOAT. Watasema kuwa Messi ni GOAT. Na GOAT inacheza leo. GOAT inacheza leo na Wafarao. Itakuwa mbaya hii. Itakuwa mbaya. Mo Salah wakuwe tayari. Mo Salah wakuwe tayari. Bwana, tupatane the Syndicate. Tupatane pale the Syndicate. Itakuwa mbaya mbaya zaidi. Bwana, kondoo ilienda nyumbani. Saizi ni GOAT. Saizi ni GOAT imebaki. Wacha nitafutie GOAT nyasi. Wacha nitafutie GOAT nyasi. Ni mbaya watu wangu. Ni mbaya bwana. GOAT ni Messi bwana. Debate ya GOAT I hope imeisha. I hope hiyo debate imeisha. Leo ni mbaya. Egypt. Egypt au mafarao. Leo ni mbaya bwana. Hey, GOAT wapi nyasi ya GOAT?
Most overrated footballers. Bruno Fernandes, he has done nothing today. Joao Neves, nothing. Diogo Dalot, nothing. Vitinha, nothing. Ruben Dias, nothing. Cristiano Ronaldo, nothing, nothing, nothing. Most overrated players. Don't argue with me, I am bipolar. If they were the best players, they could be in the finals. They could be in the semi-finals right now. But where are they? Crying, oh, oh, oh.
Lakini tu kusema tu kweli, ni nini shida ya maplayer wa Arsenal? Wewe ukaulizwa Merino ametoka wapi? Juzi uliona tu Martinelli aliyoko dakika 2 akaokoa Brazil. Tena huyu Merino nimeona tu amewekwa dakika 2, ukaona shaeka dude. Sasa hii ni mambo gani? Na nani alisema maplayer wa Arsenal wawekwe kwa hii World Cup? Sisi tulisema wasiwekwe wakae bench kama David Raya. Wanawekwa tu dakika 2 unasikia wameokoa timu. Sasa hii ni mambo gani? Merino anatoka from nowhere, anakuja anafunga Portugal. Sasa ndio hivyo tumeenda home. Sasa hizi ni gani sasa? Hata hawafai kucheza. Yaani Premier League watunyime furaha. World Cup tena wamekuja huku tunyima furaha. Sasa hizi ni nini sasa? Bana, hao watu wa Arsenal wana overdo. Dakika 2 tu mtu ashaeka kitu. Hapana.
Najua watu wamefurahi, lakini mimi nahisi uchungu sana. Ni uchungu sana kuona mchezaji Cristiano Ronaldo chozi linamtoka. Cristiano Ronaldo analia mpaka mimi mwenyewe mnyama nyama kibinafsi natamani kulia. Cristiano Ronaldo, Portugal, GOAT, GOAT, machozi yanamdondoka kisa na maana Portugal imeweza kutolewa kwenye kombe la dunia, mwaka ambao Nana kwako Bonsama alikuwa ametabiri kwamba Cristiano Ronaldo anakwenda kubeba kombe la dunia. Yaani Cristiano Ronaldo katika historia ya soka hajaishinda World Cup. Cristiano Ronaldo hajaibeba World Cup. Inauma sana, inahuzunisha, inanikata kata maini. Cristiano Ronaldo, lakini huyu ni legendary bwana.
Pita hivi, pita hivi, pita hivi. Njia iko huku, njia iko huku. Enda airport. airport.
Bwana Siendu lale bwana.
Bwana, wacha nionyeshe watu wa Portugal mahali airport iko, ni kama wajui. Watu wa Portugal pita hivi. Airport iko side hii.
Enda ulale.
Bwana, wacha nionyeshe watu wa Portugal airport bro. Airport iko side hii. Waabiri ndege, warudie familia zao. Pita hivi. Pita hivi kuna pita haraka. Pita haraka, enda uabiri ndege. Enda uabiri ndege. Pita huku. Airport iko side hii. Airport iko side hiyo. Asante sana bana Spain bwana. Wewe pita, pita mkubwa, pita mkubwa. Airport iko side hiyo. Pita, airport iko side hiyo. Bwana Spain wamefanya kondoo vibaya. Wamefanya kondoo vibaya jamani, pita hivi, pita hivi, pita hivi, pita hivi, pita hivi. Airport, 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 airport.
So.
Kama hujaona Su, kama uko na Su ile siku Su alifunga penalty, wewe maisha yako ni hivyo. Wewe hutawahi ona tena. Hiyo sasa utakuwa ukirudi kwa videos unaenda unaona Su ameenda nyumbani. It's so shameful for a 41-year-old man crying in front of a 18-year-old baby Lamine Yamal. Yaani mtoto anakutoa tu. Mtoto hata huwezi funga mbele ya mtoto. Ah, hapana. Watu wa Ronaldo, endeni nyumbani sasa, eh? Comparison imeisha. Tunajua GOAT ni nani. Sasa we don't care whether Messi ata proceed ama atatolewa. As long as hajabeba World Cup, hamwezi tuambia kitu. Endeni nyumbani na kondoo wenu. Ni wakati wa kwenda nyumbani, home, home, go home. Saizi kila mtu akimbie nyumbani.
Goodbye.
Iyo ugiye kwimanukira babwira ngo iki? Babwira ngo
I going.
Cristiano Ronaldo, the little boy from Madeira who made millions fall in love with the beautiful game. Cristiano Ronaldo, loved by millions, hated by some, feared by many. Cristiano Ronaldo, the name evocative of the beautiful game itself. Each touch, each goal, a poem untold. Whenever they doubted, he delivered. With every touch, every goal, he carved his name on the walls of greatness. The wonderful record breaker, a goal-scoring machine, glorious in the air. Cristiano Ronaldo, take a bow.
Messi, Messi, Messi.
Bwana Wagwana, kwani umekuwa mbuzi jamani?
Sijakuwa mbuzi, bwana, mbuzi ni Messi. Mbuzi ni Messi, usiki Messi. Tuliwaambia bwana, Ronaldo ni kondoo na kondoo ameshaenda mapema, ameenda mapema. Bwana, watu wa Argentina mfurahie. Watu wa Argentina mfurahie zaidi. Na watu ambao wapendi Messi, watu ambao wapendi Messi, bwana poleni, bwana poleni sana. Mimi kama fan wa Messi nimefurahia zaidi. Alafu guys, check on Masagara. Check on Masagara. Ronaldo amepeleka home. Brazil amepeleka home. Huyo Masagara huyo, jaribu usijaribu kudhubutu kuja England. Usidhubutu bwana. Mimi ni mtu wa Messi. Messi. Messi.
Su.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Ama hamsu. Hatutawahi suu tena nini? Su. Hawanisaidii kusuu na wamevaa suu. Wamevaa suu anataka kunipiga. World Cup imeisha hivyo. Ni mbaya. Ni mbaya. Suu. We, we, we. Poleni. Pole boss. Pole boss.
Sasa hii ni World Cup gani tulikuwa tuna watch? Yaani mimi natulia nikiwatch goat wangu akicheza, lakini hakuna mtu anampasia ball. Yaani Bruno Fernandes ni kazi gani alikuwa anafanya kwa ground? Yaani Bruno akichezea Man U ni mnoma, lakini akifika Portugal anakaa maembe tu. Sasa hii ni mambo gani hii sasa? Mimi nataka muniambie nani amepea goat wangu pass? Nani amempea akakosa kufunga? Mimi nashangaa Vitinha kazi akishika ni kurudi nyuma. Sijui João Neves huyo ni kina nani sasa? Hii ni World Cup gani sasa? Imagine sasa Portugal imetolewa tu hivyo. Sasa hii World Cup itakaa aje? Yaani mimi hata sikuwa nataka anything more. Mimi ni tu kuona tu Ronaldo akicheza. Sasa hii ni mambo gani sasa? Ati mimi naenda home Ronaldo ametoa. Sasa hizo ni gani? Ah, basi mimi na ah.
Nimemwona mchezaji wa zamani wa timu ya Manchester United, namzungumzia Wayne Rooney Waza, akimkosoa na kumkejeli mchezaji wa hivi sasa wa Man United ambaye ni Bruno Fernandes katika mechi ya Portugal akicheza dhidi ya Spain. Na Wayne Rooney Waza anahisi kwamba Bruno Fernandes hakuwa anapiga ball, hakuwa anamtafuta, hakuwa anampea passes mchezaji Cristiano Ronaldo, na anasema hivi, "If you are playing Cristiano Ronaldo, you have to use him. The ball could have been put in the box here from Bruno Fernandes." Lakini Bruno Fernandes akayari kwamba hatampea ball eti Cristiano Ronaldo. Na sasa Wayne Rooney Waza anahisi kwamba Bruno Fernandes, Bruno Miguel Borges Fernandes, Capitano El Magnifico, hakuwa anamlisha, hakuwa anampea passes mchezaji, namzungumzia Cristiano Ronaldo.
Kondoo huyo, I repeat, kondoo huyo alijifanya mchezaji kwa umri wa 46.
Hapana, ni 41.
40 na Kwa umri wa 41 na yeye ni YouTuber.
moja.
Bwana, kondoo ni YouTuber bwana.
Kondoo ni YouTuber. IShowSpeed ndio competition ya Ronaldo. IShowSpeed ndio competition ya Cristiano Penaldo jamani. IShowSpeed, ita ya Ronaldo, mtoe vlog mpya hapo YouTube. Toeni vlog mpya hapo YouTube mtapata subscribers wengi sana IShowSpeed my guy. Mimi napenda IShowSpeed. Ita Ronaldo ashatoka kwa mpira. Ronaldo ashamaliza mpira, muite mfanye vlog za YouTube jamani. Ati kondoo huyo alijifanya mchezaji kwa umri wa 46.
Hapana, ni 41.
Kwa 41. Nikiripotia Uspanyora Spain ambao wamemtoa na mimi wako CEO wa hater wa Ronaldo. Bwana mafans wa Portugal, tafadhali postini tujue mnataka kulaumu nani leo. Mnalaumu Bruno, mnalaumu coach, mnalaumu Messi juu ya Ronaldo, mnalaumu nani leo? Nyinyi mnalaumu kila game, mnalaumu kitu jamani. Kila game mnalaumu. Okay, leo mnalaumu nani? Choose your goat wisely. Choose your goat na Messi asibebe. Messi asibebe back to back ikuwe mbwekze. Ati sijui Ronaldo sijui ataenda wapi, sijui semi, sijui atapatane na bro, hizo ni mbwembwe, kelele, mdomo. Hakuna kitu. Weka mpira chini, cheza, wacha kuongea sana Ronaldo. Unapiga kelele I'm back, I'm back, umefunga uza best stand. Uza best stand. Umeweka I'm back. Weka mpira chini, cheza mpira kama goat bwana. Eh, hey, jamani leo tunalaumu nani? Leo tutalaumu, leo tulaumu Bruno, tulaumu coach, ama tulaumu Nuno Mendes, tutalaumu nani kwa hii timu ya Portugal?
Sisi kama Spain tunaenda hawaamini. Oh, hawaamini. Mwingine ndo ule. Hawaamini. Wameenda nyumbani na mzee mzima apewe wheelbarrow aende home na spade. Retirement is calling. Ni mbaya. Spain. Ndio maana napenda Merino. Mimi naona napenda Merino na roho yangu yote. Ni mbaya.
Mimi naye na Portugal tumemalizana, sitawahi wa support tena, nimenawa mikono, sitaki mambo zao. Mimi in fact nilikuwa na support Portugal juu ya mtu mmoja peke yake, Cristiano Ronaldo. Nilikuwa nataka tumuinie hii World Cup, lakini juu ya hiyo story, juu ya kutolewa na Spain, nimemalizana wao kabisa. Sitaki story za Portugal kutoka saizi kuendelea. Hizo nini mlikuwa mnacheza hapo? What was that? Kwani hampendi Ronaldo nyinyi? Nyi hata the biggest haters wa CR7 ni hao wachezaji wenyewe. Neto ulikuwa unafanya nini? Huu ni yule Bruno Fernandes wa Manchester United. Kuna kitu sielewi, sielewi. Anyway, mimi acha sasa nielekee huku. Kylian Mbappe hawezi ni let down. Dembele hawezi ni let down. Portugal, mimi na Portugal story finished. Hivyo tu.
Kwa majina ni MC Wagwena na niko na shairi lenye mada Ronaldo ni manyoya, Ronaldo ni manyoya. Asanteni sana bwana, Ronaldo ni manyoya bwana. Ati mna compare Ronaldo na Messi, mna compare Ronaldo na Messi bwana. Debate ya GOAT iishe, debate ya GOAT iishe. The GOAT ni Messi peke yake. Kama Mikel Merino bwana, kijana alikuwa injury pale Arsenal, anakuja anafunga bao, anakuja anaweka bao, alafu ile kondo ingine kama sio pena inafunga Uzbekistan, kama sio pena ni Uzbekistan. Lakini Mikel Merino bwana, sisi kama fans wa Arsenal tumefurahia zaidi, mafano wa Messi tumefurahia zaidi na zaidi na zaidi bwana. Messi kesho atamaliza kazi mapema bwana. Respect our GOAT, respect our GOAT. Huyu Ronaldo aende nyumbani na kina Masagara, aende nyumbani na kina Masagara, itakuwa mbaya hii, itakuwa mbaya zaidi bwana. Hey.
President of the street, ambassador of the ghetto, voice of the money, the best of East Africa, the frontline commander, ATM machine, the original copy, the brother from another mother, the King Kongo super manager, the king.
Yaani mi sijaiona World Cup kama hii. Yaani unapata ati mateammate wanapigana. Ati napata Rodri wanapigana na Bernardo Silva. Sasa hii ni mambo gani? Unapata Bernardo Silva anakujia Rodri gumi. Mtu amecheza naye more than 7 years. Ati Bernardo anataka kupiga Rodri. Sasa hii ni mambo gani? Hata kama ni wewe ukiulizwa hii kitu unaona ikiingiana. Ai, mimi nayo sijaiona hii. Ati Bernardo anataka kupiga Rodri. Rodri anamuuliza ni lini? Bernardo hata hataki kusikia. Sijui sasa hii ni mambo gani hii sasa? Huyu Bernardo alikuwa Man City wakiwa na Rodri. Ati wanapigana. Kwani ni football gani? Ai, hiyo nayo Bernardo ameniangusha. Bernardo anataka kupiga Rodri.
Lakini shida watafanya ni kupatana goat wangu Ronaldo. Ronaldo hapendi mchezo. Ule anataka kubeba hii kitu bwana. Tukiretire tunataka kikombe. Na hiyo ndio final. Mimi nisha book place yangu ya semis. Semi final ya World Cup. Kama unajua vizuri Spain, weka mwili vizuri juu Portugal. Haya tutambui. Hatungam, hatuna huo sahihi, ni kuattack na kuua. Ni kuattack na kuua. Hapo quarters.
Unataka
Ah, Merino amepeleka kondoo nyumbani. You mean Mikel Merino is better than Ronaldo? Mikel Merino ametuma Ronaldo airport.
Brazil, kama hamna haraka mnaweza ngoja Portugal kwa airport. Najua ndege yenyu haijajaa, mnaweza weka akina Cristiano hapo, waenda wakiwalilia, mkilia pamoja, mfike kwenye mnafika. Sasa mbona Ronaldo anataka kunimalizia content? Mnajua vizuri vizuri sinanga content ingine. Content yangu inakuanga ninaamka Ronaldo leo, kesho Cristiano, the other day CR7. Sasa content imeisha tu hivyo. Mbona mnaniharibia career? I just started na mnaniharibia career. Anyway, kama unalia ulie peke yako. Usiniguze. Kama unataka kuja na hasira, hiyo ni shida yako. Kila mtu alikuwa na option ya kuchagua goat wake vizuri. Wengine wakichagua Messi, wewe ulikimbia huko kwa Ronaldo. Mwingine anasemanga wake ni Neymar. Neymar asha retire jana. Leo ni Cristiano. Pewa wheelbarrow uende nyumbani na spade, uende ukaretire vizuri. Kama uko na hasira, hiyo ni shida yako. Sisi wengine tuko na furaha. Sisi watu wa Lamine Yamal tuko na furaha vibaya sana.
I come to say goodbye.
Where are you going?
It's on a little trip.
Charlie, will I ever see you again?
Sure. Sure you will, kid. You know, goodbyes aren't forever.
Then, goodbye, Charlie. I love you.
Yeah.
Kylie Jenner use fear, boom boom. Take with Tiger from China, boom boom. So China does the Kylie brother, boom boom. Them say me love sing bout me boom boom. I got a classy boom boom, me pop me boom boom. My man right here him love me boom boom. So me nah stop sing, skin out me boom boom. You a black boom boom and tiny boom boom. White boom boom, Hispanic boom boom. Asian boom boom, Indian boom boom. Every man and every woman come from boom boom. Kim say she nah give back Kanye the boom boom. So Kanye move on to Julia boom boom. Then Shanae boom boom, Peter Kim boom boom. So Kanye go buy a house beside a Kim boom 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 power. This a boom boom power. Pat up your boom boom, your boom boom a power. Pat your boom.